Hajui kitu hapa.
Yeye ndiye anajua
Mam, ni vile hakuna, kungekuwa na
Nini bana wewe?
venye alifanya.
video mam
Alikuja akaanza
Mzee, na nakutumianga pesa wewe.
ningekuonyesha.
kuniguzaguza.
Kungekuwa na video ungeona. Mimi hakuna mali.
Nakutumianga pesa. Kila kitu yangu nikipata nakutumianga, nakuamini.
Ndaanza wapi? Huyu ni mzee.
Hata nakuamini kuliko baba yako.
Na kwanza kuzidi sana, siku moja nilimpata akiwa juu.
Ni mzee kuniliko. Ndaanza wapi kumseduce mam?
Ah, wacha kuniambia.
Ndaanza wapi?
Na unavumilia kulala na babako.
Ndaanza wapi?
Unavumilia tu kabisa kukaa ulala na babako.
Aliniforce mam, ni kama kunirape. Sikuwa nataka.
Mpaka umezaa mtoto.
Sikuwa nataka.
Kwanza
Ningetoa.
Hapana wewe nyamaza.
Heri hivyo nimezaa mam, ningeabort.
Yeye siku moja yeye ndiye ongelea tukifika nyumbani.
Hapana, kuna kitu naona sielewi haki. Sielewi. Kuna kitu sielewi. Kusema kweli kuna kitu sielewi mimi. Kuna kitu sielewi mimi na muniambie. Kuna kitu sielewi mimi.
Sasa wewe bibi yangu, nishawahi kukudanganya?
Wewe hapana, no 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 no. Kuna kitu sielewi.
Ngoja, si ngoja tufike nyumbani.
Kuna kitu no no no. Sitaki.
Usifanye sister yangu alie.
Ngoja ngoja.
Mimi sitaki, mimi sitaki.
Hapana, usimpige, usimpige. Ah, nani Evelyn, Evelyn, usipigane na yeye tafadhali. Usipigane na yeye.
Mimi kuna kitu sielewi mimi. Mimi mtaniambia.
Mboka nayo baya sana.
Lazima muniambie.
Na ameenda wapi?
So guys, hapa tumepatana na nani na Kanini, tunataka tuongee pia naye kidogo ili tuweze kujua mengi kwake, kwa sababu haitakuwa vizuri. Kesi ishaanza na imeanza kupitia kwake, so anaweza kuwa labda kuna kitu yenye pia anaficha yenye ili happen ndio ikamfikisha kufanya kitu yenye alifanya. Uko aje?
Niko poa lakini siko vizuri sana sababu nimekasirika na hii maneno. Eh.
Okay, umekasirika kwa nini na ushakosea mama yako? Hata hujamuomba msamaha kwanza?
Nimeomba msamaha venye naweza, juu kitu ya kwanza sijakosea intentionally. Kitu ya kwanza nafaa aelewe ni eti dad mwenyewe ndiye amekuwa akinisumbua kwa nyumba. Sina mtu naweza kimbilia kulilia, sina mtu naweza ambia nini inaendelea. So inabidi nimenyamaza, dad akini abuse kwa nyumba.
Hauna aje na kuna mama yako hapa, kuna sister yako, kuna auntie yako.
Mama ako mbali. Auntie mwenyewe pia yukai huku, sister yangu ako shule, sitaki kumpea stress. Hata unashindwa ndaanza, niko na namba zao sikatai, lakini ndafanya nini?
Uko na namba zao?
Oh, saizi ndio unajua utanipia stress all that time. Tumelelewa na wewe, saizi ndio unaona unaweza nipia stress all that time. Sis, hata sijui nikuite sis ama kanini ama nini, because you're not even my biological sister.
It doesn't matter.
So what?
The bond is. It doesn't matter kama tumetoka kwa tumbo moja, tumelelewa pamoja tukijua sisi ni sisters.
Kanini mimi nimekulea ukitoka ukiwa mdogo.
Mom, sikufanya kitu yote intentionally.
Mzazi wako alikufa ukiwa mdogo sana. Mimi nikakulea, nikakusomesha, nimekuwekea biashara. Nini bana wewe? Nini vijana wako unalala na babako suari. Babako suari. Suari.
Hebu sikizeni hii maneno. Huyu mara nyingi alikuwa ananipikia chakula akiwa na tungo tungine tufupi ambapo hata ambapo akiinama hivi mpaka naona na huko akiwa uchi.
Unaona nini?
Nikiwa mwanaume nitahisi namna gani?
Unatamani mtoto wako. Unatamani mtoto
Alafu kuna kitu sijui ni nini aliniwekea kwa chakula ama ni kwa chai, nikawa mwili wangu imepandwa na mambo mengine hata sijui namna gani.
au mwili yako ya gani? Kwani una
Mama,
Huyu hata
adabu wewe?
unadanganya, unadanganya. Mama, kuna mali mimi mwenyewe nilivaa.
wacha maneno zako, si wewe ndio uliniwekea.
Yeye ndo alinirape, alinishika cha nguvu.
Hakuna siku sijashika.
Kwanza nakumbuka siku ya kwanza ulinipata kwa bafu nikioga, akanishika by
Wewe ndio ulinipata kwa
Ati kwa bafu.
force.
kitanda yangu.
Eh, nikioga.
Ati kwa bafu.
Wewe ndio ulinipata
Sikuwa
Ati kwa bafu.
kwa
nataka, alinipata kwa bafu mam.
Ati ulipata kwa bafu. Kai kiki mzee kai
Nilikuwa naoga.
wewe ndio uliniwekea chai madawa.
Hapana, kuna wewe ndo ulinipata kwa
Hapana.
Si wewe ndio uliniwekea
bafu.
Unataka
chai kwa
Ulinipata kwa bafu
kuniua.
uongo.
Kai unajua mambo zingine nasikia sija.
ukanishika cha nguvu, nikajaribu. Mam, niko na hadi
Kwa nini unadanganya wewe?
Kwanza tuwasikize.
bruises kwa mwili, ukiniumiza.
Kwa nini wewe ndio uliniwekea?
Ndaambia nani?
Si wewe ndio uliniwekea.
Mimi siwezi kuwekea.
Kai ona watu wake Mungu alai.
Uongo, wewe ndio uliniwekea dawa kwa chai.
Mam, mimi mama kusema mama kisikuwa nataka, kusema ukweli sikuwa nataka.
Nini bana wewe msichana? Nini bana wewe? I regret vile nimekulea.
Yeye ndiye aliniwekea.
Hapana mam.
I regret vile nimekulea, nimekuwekea
Yeye
Kwanza siku moja
kazi wewe.
aliniforce mam, sikuwa
alinipata kwa kitanda yangu.
Wewe hapana mimi.
nataka.
Hapana.
Kwanza siku moja nilimpata kwa kitanda yangu kama amenikuta kwa rumu yetu.
Sikuwa nataka.
Ulimpata kwa kitanda yako?
Nilimpata kwa kitanda yangu kama usiku katikati.
Hebu sasa unaweza sema hajui kitu hapa.
Yeye ndiye anajua
Mam, ni vile hakuna, kungekuwa na
Nini bana wewe?
venye alifanya.
video mam
Alikuja akaanza
Mzee, na nakutumianga pesa wewe.
ningekuonyesha.
kuniguzaguza.
Kungekuwa na video ungeona. Mimi hakuna mali.
Nakutumianga pesa. Kila kitu yangu nikipata nakutumianga, nakuamini.
Ndaanza wapi? Huyu ni mzee.
Hata nakuamini kuliko baba yako.
Na kwanza kuzidi sana, siku moja nilimpata akiwa juu.
Ni mzee kuniliko. Ndaanza wapi kumseduce mam?
Ah, wacha kuniambia.
Ndaanza wapi?
Na unavumilia kulala na babako.
Ndaanza wapi?
Unavumilia tu kabisa kukaa ulala na babako.
Aliniforce mam, ni kama kunirape. Sikuwa nataka.
Mpaka umezaa mtoto.
Sikuwa nataka.
Kwanza
Ningetoa.
Hapana wewe nyamaza.
Heri hivyo nimezaa mam, ningeabort.
Yeye siku moja yeye ndiye nilimpata kwa
Ningeabort nikufe
Sasa nini
kitanda
ingekuwa furaha yako.
wewe?
yangu kama
Sijakuamini na sijaamini ni wewe.
Eh? Ningeabort tu nikufe.
Mimi sijaamini ni wewe. Sio hapo nini ndio unaniambia?
So ulikuwa ukifanya nini ile pesa mama alikuwa akitumia kuinvest?
Kuna gari tulinunua gari sisi na wewe unajua. Tulinunua shamba na wewe na tukajenga, tuko na biashara, tunasoma.
Nyamaza. Hiyo mambo yote ni ya bure. Hiyo mambo yote ni ya bure unalala na babako.
huyo asikudanganye. Huyu nilimpata kama ananiguzaguza akiwa juu yangu.
Na invest nini? Eh, na nyamaza unagusa gusa si ugusa na maraya na huko. Kwenye unakuja kule kulewa.
Mam, tulia. Mam, kwanza tulia, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza tusikie.
Kwenye naenda kule siku na watu wa mama, wazee kama wewe, mzee kama wewe.
Kwani ilikuwa ni kupenda yangu?
Mimi sikai na wewe.
Si yeye ndiye alicheza na mimi, sasa ningefanya
Sikai na wewe.
Hakuna, mimi sikucheza na wewe.
namna gani? Wacha kudanganya, kaa chini kwanza upatiane maneno vizuri venye ulinipata.
Hakuna mali nilicheza na wewe, hata kunidanganyilishia. Sikucheza na wewe, hata unajua unadanganya.
Si wewe ndio ulinipata kwa kitanda yangu.
Unajua unadanganya. Hapana, hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Tena nini, hebu ambia mama yako nini hiyo uliniwekea kwa chakula ndio nikawa nini?
Hakuna, hakuna. Wewe ulikuja tu hata ukuwa mlevi, umedanganya ulikuwa mlevi na ukuwa mlevi.
Uongo. Nilikuwa mlevi hiyo siku.
Hakuwa mlevi.
Hakuna, hakuwa mlevi, alikuwa soba kabisa. Hakuna mali alikuwa mlevi.
Kutoka huyu mzee aanze kuongea kuna kitu maana ametuambia.
Hakuwa mlevi, alikuwa soba. Alikuwa soba.
Nilikuwa hiyo siku nakumbuka vizuri sana, niliingia saa 2 ya jioni na nusu.
Hakuna.
Na nilipofika mimi
So Kanini, nikuulize, mumeenda kwa muda gani na huyu mzee?
Hatujalala zaidi ya mara 4 kuna yeye.
Mara nne. Mara nne, mara nne, mara nne, mara
Mara nne?
Hapa
nne, mara nne, hapana,
Umesema ni zaidi ama ni mara nne?
haijafika mara 4, naweza explain.
mara nne.
Mara ya kwanza ni yenye alinipata kwa bafu.
Ni mara
yeye ndiye
Mara nne, mara
Hakuna mama
Mara ya kwanza yenye alikupata kwa bafu.
nne.
alinipata kwa bafu. Mara ya pili alinipata hiyo, naye nasema naweza jilaumu juu sikuwa najua atakuja. Nilikuwa
Kalete hapa, lete hapa hapa. Lete hapa hapa. Kalete hapa. Ah, lete, ah, lete huyu.
Wacha tu atuambie kwanza.
Mama, ngoja nikuelezee.
Wacha tuelezee.
Mama, acha nikuelezee kenye ilifanyika.
Wacha tuelezee kwanza.
Mama, acha nikuelezee.
Wacha tuelezee.
Ya kwanza alinipata kwa bafu. Hiyo naye alinipata off guard. Mara ya pili hiyo naweza jilaumu kidogo.
Mara pili ng'ombe hii asio.
Sikuwa najua.
Mara ya pili gani? Na wewe ndio kuanzia mwanzo wewe ndio ulinipataka kwa kitanda yangu
Si uniache bobo ukai.
Hadi unaweza
Bobo nini bana mama?
nikiwa mlevi.
shikwa, acha vita.
Mama, unajua pressure yako.
Ya pili sikuwa najua atanipata. Mimi niko tu kwa nyumba nimevaa tu nguo zangu polepole, si niko peke yangu kwa nyumba kama msichana, sitaki stress.
Na mara ya kwanza nilijipata akiniguzaguza kwa kitanda yangu.
Alinipata jikoni nikipika, hivyo ndo alinishika.
Kwa nini unataka kutuelezea nini nilikushika?
Na sasa juu yenyewe nilikuwa naona ishafanyika, nilijipata tu, si ati nilikuwa nataka.
Nini bana wewe? Nini bana wewe? Nini bana wewe? Niachilie, niachilie.
Ya pili
Nini bana wewe?
Maade, tulia.
Mwadhani, haki mimi nachoka.
Usijifiche na mimi.
Tulia Maade.
Hapana.
Tafadhali tulia.
Ujifiche na huyu.
nisijifiche na wewe, na wewe pia ulikuwa unataka pesa ndo nyamazie maneno. Kwani wewe ndo mzuri juu unasema tusijifiche na wewe?
Ni mimi nilikuwa nimewatuma.
Wewe ni mzuri wapi? Wewe ni mzuri wapi?
Ni mimi nilikuwa
Unajifanya unapenda dadako na umpendi, ni pesa tu. Umpesa peke yake ulikuwa unataka. Unashinda hapo ukisema sema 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 kanini kanini.
Umesikia sasa kitu nimekuambia?
Wewe ni mzuri, wewe ni malaika sana.
Kitu yenye nimesema hapa saa hii ndio kitu imesemwa. Ulikuwa unataka pesa unyamazie maneno.
Mimi hata sina nguvu ya kusema wewe ni sister yangu.
Sisi mimi sikuna mali nilikuwa nataka.
Sasa yeye ananiwekelea na hii maneno yake ni yote.
Sema hapa tulikuwa ya pili ulikuwa kichaka.
Ya pili
Sasa hizi ni wa
Hii maneno yote ni yake.
nilikuwa peke yangu kwa nyumba, alinipata nikiwa nimevaa nguo za nyumba.
surely mama mkubwa kukuliko, surely you
Hata wewe unajua.
Hii
have the audacity.
Unajua.
How old?
maneno yote ni yake.
Ako 20 years older than you, unakuwa na nguvu ya kulala na mzee kao huyu.
Hao wote hakuna mtu mzuri, wote ni hakuna mtu mzuri.
Amejaza ndevu kila mahali.
Yeye ndiye anakujaga kwangu kwa kitanda yangu.
Hakuna mtu mzuri hapa.
Nakujanga kwako wapi?
Mimi hata simpatagi.
Nakujanga kwako wapi? Kwani unashindanga kwa nyumba?
Mimi napataga yeye amenikuta kwa kitanda yangu nikiwa mlevi, ananitoa nguo na mkuta hata niko juu yake.
Yake ni pesa. Kuna mtoto wangu na babake.
Wewe hakuna kitu maana unatua.
Ona shetani hii ati hapana. Hapana, huyu atakuongea hata ako hapana, amezoea.
Mama, tulia, tulia.
Nani Maade? Tulia Maade tafadhali. Maade, ai Maade tafadhali, mawe hapana. Mnyang'anyo mawe, mnyang'anyo mawe, mnyang'anyo mawe.
Sasa mniue. Hapana.
Mnyang'anyo mawe.
Sasa mniue.
Mnyang'anyo mawe tafadhali. Maade utaumiza mtu. Tafadhali Maade, utaumia haki mwenyewe tafadhali.
acha vita nani.
Tafadhali Maade tulia, tafadhali.
Acha maneno.
Tulia, utaumia.
Mama pole.
Mama, nisamehe mama.
Kanini unaona kitu umefanyia mama yako?
Mama, nisamehe.
Acha kumshika, uko na nguvu ya kushika nani hapa?
Ni mama yangu, ni mama yangu.
Toka, toka hapa mama ya nani? You have the guts. Toka hapa msichana, toka.
Nisamehe mama.
Unaona kitu umefanyia mama yako sasa?
Yenda alianza, alikuja kwa nyumba hiyo siku akanipata naoga.
Huyu ndiye alianza, huyu ndiye alianza.
Akakuja akaitana akaitana, nikamwambia niko kwa bafu naoga.
Huyu ndiye alinipata nikiwa, huyo alipata advantage nikiwa mlevi.
Aliniforce akaingia hadi kwa bafu ndani. Yeye mwenyewe.
Nilipokuja kwa nyumba saa 2 nikiwa mlevi.
Na sasa anasema huko mlevi.
Hakuwa mlevi, hakuwa mlevi, alikuwa soba hiyo siku, hakuwa mlevi.
Hapana, nilikuwa mlevi. Nilikuwa mlevi na sijui ni nini hata niliniwekea nilipoenda kulala, nikapata akinigusa mwili yangu.
Sasa kwani hata kama ni wewe, tuongee tu kweli, wanaume ni wengi huku, ndaanza aje kumwekea mchele eti nilale na yeye na yeye ni babangu?
Na nilikupatikanaje kwa rumu yangu?
Lakini mzee hata kama ni ulevi, ulevi mpaka yani uone huyu ni mtoto wako.
Sikuelewa kuliendelea namna gani, sijui ni nini alikuwa ameniwekea, labda alikuwa
Ana uko busy,
Sasa
ameniendea
uko busy.
okay, haukuelewa siku ya
kwa mganga.
Kuna
kwanza, hiyo ni siku ya kwanza hukuelewa. Siku ya pili pia hukuelewa.
Nakwambia siku zote nishaimpata kwangu, mimi nampataka nampataka kwa rumu yangu.
anashinda hapa analaumu pombe, analaumu pombe.
Yeye juu mimi nikikuja nikiwa mlevi, mimi najipataka
Kwani wewe leo inakunywanga pombe, pombe inakuanga ni maji. Wewe peke yako tu ndio unakunywa pombe, wengine
Unajua kitu yenye
nampataka kwangu.
hawakunywi.
mngetuambia kwamba wewe ukiingia kwa nyumba pale uliwapata wakiwa namna gani? Siku yenye uliwapata.
Walikuwa kwa hali yao ya kujifurahisha.
Sasa hakuna mtu alikuwa analazimisha mwingine, sio?
Huyu alikuwa na enjoy, walikuwa ni kama watu wamezoeana yani.
Sasa mbona mnatudanganya?
Wacha kudanganya,
Hivi vitu huwa mnafanya na
Ona tuonge, hakuna
wacha kudanganya,
mlielewana nyinyi.
hapa. Sasa hata ilifika tu mahali nikaona niko peke yangu.
wacha kudanganya.
Hakuna mwenye alikuwa anaona.
Niko peke yangu tuongee tu kweli. Sasa hata nikilia nikikaa ni kama nalia usaidizi, tuko wawili peke yake, nani atanisaidia?
Tungelia.
Sasa ilibidi tu nitulie sasa,
Na wewe
Tungelia kweli,
nafanya.
hii vitu ikifanyika hivyo ulikuwa ukipigia mama yako simu kumuelezea?
tungelia kweli.
Sijai mpigia simu, sijaiambia.
Ulishaipigia sister yako kumuelezea?
Kwa hivyo yeye ndiye anapangaga, ndio sababu
Hakuna mtu yote niliambia.
Mbona hujawahi mwambia hii maneno?
hakuambia mama yake,
Na ni mama yangu.
Kama unajua ilikuwa ni makosa huyo alikuwa.
Sasa ako huko ningemstress alafu nilikuwa
Ako huko kwani mimi siyuko huku?
Na huyu ni sister yako, mbona kumwambia?
namstress alafu. Ako shule. Hata kama ni dadangu
So, una namba?
Sasa unajua sasa Kanini wewe unatudanganya, unatudanganya.
mdogo ningefanya nini? Nataka kumprotect.
Hii vitu mseme mlikuwa mmeelewana nyinyi wenyewe wawili.
Hakuna, hakuna.
Kwa sababu huwezi niambia mlikuwa mnafanya na hata ujulishi anti yako, hata kama mama yako ako mbali, ujulisha anti yako na ujulisha hata sister yako.
kwa maana ilikuwa ni mpango yake.
Hii ni vitu mzee mlikuwa mmeelewana, si ndio?
Hatukuwa tumeelewana, yeye ndiye nilikuwa nampata kwa kitanda yangu kama ananiguzaguza mara ako juu yangu, mara sijui nini, na saa zingine mimi nimekuja nikiwa mlevi. Sasa mimi kama nimeelewa najua nini? Sinakaa kama Noa tu mwenye Loti mwenye alilala na wasichana wake.
Sasa wewe nani Kanini, wewe makosa iko kwako.
Hapa mbona makosa iko kwake?
Na ni makosa kubwa.
Yeye mwenyewe hajui mimi ni mtoto wake hata.
Kwa sababu uko na namba ya mama yako. Anajua Yesu ndio wako. Uko na namba ya mama yako. Hivi vitu ikianza ungeambia mama yako na angempigia simu akamkataza ingeisha.
Sasa hata kama ni wewe mara ya kwanza ishafanyika, amekuforce, amekurape, utapiga simu useme aje sasa ishafanyika?
Unajua maneno yake haieleweki kwa sababu kitu kama hiyo ungepiga simu ukaambia mama yako hivi na hivi imefanyika, lakini wewe hujaimwambia mpaka leo, mpaka venye amekuja akaipata hiyo maneno leo.
Ulikuwa unapiga simu ufanye aje?
Yake iwezi eleweka sababu ilikuwa ni mpango
Hata ameipata
Na
yake.
kitu ya kwanza, hata ameipata kimakosa.
we nani
Huyu na wasichana wa Rutu ako sawa, sababu yeye ndiye nampataka kwa kitanda
Tuongee tu kweli.
Evelyn, nani alikwambia watakupea pesa?
yangu nikiwa mlevi.
Ulisema ni mzee alisema atakupea pesa.
Waliagree wote wawili
Waliagree wote wawili watakupea pesa. Sasa si mnaona mbona mnatuficha maneno?
Kuna sema pesa mimi na yeye, kuna mimi na huyu walikuwa wamekopeshana na nani pesa?
Mlielewana nyinyi wote wawili.
Si ni huyu.
Hapana,
Hakuna,
Sasa mimi nimeingilia wapi kwa maneno ya kumpea pesa?
hii pesa yenyewe mlimwambia mtampea ndiye asitoe siri.
Huyu mbaba anajiita baba yetu ndo alimwambia pesa yenye niko nayo
Anasema mliagree nyinyi wawili.
Sasa ni mbaba.
ndadaboliwa pesa. Si ni baba yetu?
Sasa unamuita hivyo.
Nimesema huyu baba mwenye ni baba yetu.
wacha kudanganya.
Sasa unataka nimuite aje mama?
Si
Baba yetu wewe na nani?
Na ni bwana yako.
Si ni baba yako pia wewe?
Wewe ni
Ni baba yako.
Oh, nyamaza,
bwana yako.
hata walisema
Mchukue akuoe.
unatuambia nini wewe?
20,000 ndio utaongeza.
Kaa na yeye.
Hapana, hakuna, hakuna,
Wewe ulisema hivyo sababu
Kaa na yeye na muongezee watoto.
hakuna.
Kaa na yeye.
Naongezea 20,000 kutoka wapi?
ulisema 20,000
Kosa adabu.
Mimi siko kazi, natoa pia 20,000 na
hata mwenyewe ndio utaongezea.
Alisema yeye ataongeza na
pesa zilikuwa za mama.
Alisema ataongeza, mimi nikasema nitatoa 70,000. Yeye mwenyewe hata ndiye alisema nitaongezea 20,000 na ndio anti asiongee. Kwa sababu ilikuwa ni mpango yake, anajua venye anapangaga.
Na hiyo ya kukopeshana mtanilipa ama mmeshaninyang'anya?
Tena tutakulipa kwani mimi niko?
Wewe na wewe tu ni pesa. Hakuna kitu ya maana unafikiria.
Sasa
Na sasa niliwakopesha na kwani dawa ya deni si ni
Ulikopesha kina nani?
ulikopesha akina nani?
kulipa?
Ulikopesha akina nani?
Ulikopesha kina nani? Mimi nilikuwa ukimkopesha pesa. Si mimi nilikuwa Nairobi.
Tuliandikiana wapi nilikukopesha?
Hatukuandikiana. Kwa hivyo hiyo
Oh.
Tuliandikiana wapi?
imepotea hivyo.
Sawa.
Na unataja Noa na sijui na Recho na nani?
Tuliandikiana wapi?
Unasomaga Biblia na wewe unaninyang'anya.
Mama hapa iko nani sasa anatusaidia? No one.
Hapana, hakuna, hao wote ni wasaliti. Mimi hapana, mimi nitawaacha tu wakae peke yao.
Wewe tuache tu lakini
Sis, mtu ako na miaka 20 years ahead of you, unamchukua
Atakupeleka ni yako si
ujue,
wa nini?
wewe.
wewe tuache tu lakini ujue msichana wako ndiye aniletea hii maneno yote.
Hapana, mimi
Yaani usipigane tena, ushapigana ya kutosha.
hata tupigane. Achweni mfanye vile mnafanya. Achweni kasia hii.
Mam pole.
Acheni mfanye vile mnafanya.
Mam pole.
Na uko na nguvu
Mam
Endeleeni.
ya kumuita mama.
tusamehe tu.
Endeleeni takataka hii.
Samehe mam.
Me.
Tusamehe.
Mam.
Madhe, fanya hivi, fanya hivi Madhe. Sikia. Kuja tuongee tafadhali. Kuliko tutoke hapa kama tujaelewana. Nataka tu tuelewane maneno ishie hapa.
Hapana, mimi nitafanya kitu baya hapa. Na najua kwenye naenda kumngojea.
Unaona? Sawa najua.
Acha na mimi, najua kwenye naenda kumngojea.
Sawa najua. Unaona, acha nikwambie Madhe, kuliko hasira ndio umeingia leo, eh?
Utajua ujue mzee. Hiyo sura
Sawa, kuliko hasira. Unaona nani babu tufanye aje?
itaiharibu kuliko vile iko mbaya saa hii.
Kuliko hasira Madhe arudi nyumbani na hasira afanye kitu mbaya, tuongee maneno ishie hapa hapa.
Sioni kama arudi kwa sababu mi namjua, ataanza tu vita. Madhi tu acha tu aende kwanza atulie afikirie hiyo maneno, juu I'm sure Rofa akirudi tu hapo atafanya tu kitu mesi na sitaki mamangu aende jela tafadhali.
Hapana. Lakini siwezi kukusamehea. Ukae ukijua hivyo siwezi kukusamehea. Afadhali kufe, tuzikwe wawili.
Sitaki mamangu aende tu jela juu najua tu atafanya kitu mbaya. Acha kwanza atulie, mam tulia.
Tutazikwa wawili. Shetani ya mtu.
Ah, nani Bobo, mkuje tuongee tafadhali.
Acha hapana, acha tu acha aende mamangu I'm sure Rofa atafanya kitu mbaya. Na mimi sitaki mamangu aende jela, sina mama mwingine tafadhali.
Mam nisamehe.
Hata mimi unisamehe, lakini huyu ndio mambo mbaya huyu.
Hapana, mlikosa sana.
Huyu ndiye alinikosesha.
Mlikosa sana.
Hakuna, hakuna.
Mzee, mlikosa sana.
Mimi hapo sikubali juu si kitu nilikuwa nataka kufanya. Sikubali, hata yeye anajua.
Sasa nani we mamaka alikuwa anakusaidia anasema hivyo. Lakini unafika kumsaliti mpaka hivyo kwa mwanaume wake kweli?
Sikumsaidia. Hapo naye siwezi msaidia, ndaanza wapi kumsaidia?
Wewe huwezi aminiwa mtu wa mwanaume wa mtu. Kama unapikia baba yako na dress hii imefika hapa.
Yeye alikuwa
Na yeye mbona ako na tamaa na mimi ni mtoto wake?
mbona wewe ulikuwa unavaa tu?
Na mbona ulikuwa unavaa nguo fupi kwa nyumba?
Mimi nilikuwa navaa nguo fupi kwa nyumba ile masaa niko peke yangu, ndashinda nimeng'ang'ana hapo na trouser na ni kwetu,
Ni kwa bwana yako. Ni kwa bwana yako.
Mama yako
ni kwa mama
Ni kwa bwana yako.
amekutema.
yangu, ni kwa mama
Ni
Sasa juu mama
yangu,
kwangu ama ni
unaona
kwa mama yangu, kwa mama yangu.
kwenyu?
Kwa mama yako.
Ni kwa mama yangu eh.
Kwa mama yako, si kwa mama yangu.
Huyu ndio si mama yako.
Kwa hivyo mimi bwana ya mama yako mkalie uchi, ndio sasa maneno yako ikuwe sawa.
Hakuna wewe si unge control pia unge control tamaa yako.
Hiyo ilikuwa ni mpango yako ni mpango yako ndio sababu ulikuwa nakupata kwa kitanda yangu.
Hapana. Ah ah. Unge control nakuja kwa kitanda yako kufanya nini? Sinajua ni kitanda ya mama yangu.
Si wewe ndio ulikuwa unajua nini?
Na
Wewe venye
We,
si mlikuwa mnatumia
ulitupata kwa kitanda
mimi
kitanda ya mama yangu.
gani?
unanilipa pesa yangu ama niende? Hiyo imeisha hivyo.
Wewe enda tu, tutaonana, tutaongeleshana baadaye. Hiyo maneno tutaongea.
Tutaonana wapi? Si tungemalizia hapa.
Ngoja kwanza tutatue hii kesi ya huyu, sababu hii ya huyu hata imefanya maneno mbaya hata kwa mama yake.
Si basi ulipe nusu.
Saa hii
Hata hiyo yenye nimetoboa siri basi uachane nayo.
sasa sababu umetoboa siri, hata wewe ulikuwa na haja ya pesa.
Kwa hivyo hata ni pesa tu ulikuwa unataka, si kitu ya maana ulikuwa unataka.
Hebu nyamaza.
Wewe
Unasikia nikikudai?
Ulikuwa unataka pesa. Wewe
yeye alikuwa
Ni
ulikuwa unataka pesa.
na
mimi ndio nilikuwa nimekutuma kwa kitanda ya baba yako.
Wewe ulikuwa unataka tu pesa.
yeye ndiye amefanya hii
Wewe ndio ungefanya.
Unasema sister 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 nampenda.
maneno yote ileta shida.
Unapenda sister mgani?
Eh.
Sister mgani wewe unapenda?
Evelyn ulikosa. Eva ulikosa tu.
Nisameheni basi.
Ulikosa sana. Ungeambia wewe ndio ulikuwa unajua.
Sisi si sister zako.
Sasa hii maneno ilikuwa kati yako wewe watu watatu. Mkanyamazia hii maneno, mama yenu hajajua mpaka venye amerudi leo mmemheartbreak vibaya, mtu ndiye amefika leo lakini unaona vitu mmemfanyia.
Alafu hata ungengoja hata apumzike hata siku mbili tatu.
Hata wacha hivyo, hata hawezi ngoja,
Wewe na kierere yako na mdomo yako na tamaa yako ya pesa usharopokwa pwa, ushamwaga maneno.
hawezi ngojea hata bibi yangu afike nyumbani apumzike, angalau ajibarisi. Mdomo pa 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 ni kama nini.
So hapa tunamaliza tukijua kwamba nyinyi mlikuwa mnaelewana mkifanya mambo yenu. Msiseme eti yeye huyu aliniforce mara hii ilikuwa hivi, hapana. Hivi vitu mlikuwa mnafanya mkienjoy nyinyi wote wawili.
Wacha tuseme ukweli. Mimi si kujua maneno yenye ilikuwa inaendelea mimi na huyu. Mimi nilikuwa nakuja nikiwa mlevi, asubuhi nasikia hara. Msichana wangu anatoka kwa
Acha kudanganya.
Sasa mzee nikuulize, wewe kulalia tu, wewe ni mwanaume, wewe kulala tu kwa mwanamke, unalala unafika asubuhi mpaka ujue unafanya nini?
kitanda yangu.
Uko serious na kitu tunasema?
Yes, of course.
Uko sure na kitu tunasema?
Of course. Najua hivyo. Watu warudi na wasichana wake.
Wewe mtoto wake?
Ah, hapana.
Uko sure ni mtoto wake?
Ah,
Huyu mtoto babake yako?
kwani alitoka mbinguni?
Kwa mnaongea na yeye?
Kwani unatusiana?
Oh, sasa saa hii ndiye amekuwa si wangu na wakati huo mwingine unasemaga ni
Sasa unasema sia.
Wewe peke kwani wewe peke yake ndio unaweza panda mbegu, si
wangu.
Unajua, acha nikwambie Evelyn, kuna mahali uliguzia pale airport ukasema story ya huyu mtoto lakini hukumalizia.
wako, si wako mtoto, si wako.
Kama ni wake utuambie tujue.
Anamuitaga baba.
Ah, ngoja au
Anaitanga huyu baba.
Na huyu
Oh.
Na ni nani aliambia huyu mtoto anitage baba?
alisema ya kwamba huyu anasemanga huyu ni baba yake.
nani mimi sijui.
Nani aliambia huyu mtoto aende?
Si anakuita, si ni mtoto, si akigrow nasikia venye si wenye tuko hapo tunakuita na mtoto ana flow na kenye baba baba hivyo ndo anajua.
Oh, oh,
Wewe unajuaje ni babake? Wewe unajuaje nilikuwa na wewe?
Sinasikianga akimuita. Si ninasikianga akimuita baba.
Oh, sasa mimi juu nilikuja na nikaita huyu baba na ule akakuja akaanza kuita huyu baba juu alisikia nikimuita. Huyu na yeye pia atamuita tu baba. Hakuna. Si wake.
Lakini huyu mtoto isipokuwa ni venye hajadugadugwa masikio kama huyu, ile masikio ni ya huyu.
Mtoto mgani? Wanafanana wapi? Hakuna, si mtoto wake. Si wake.
wacha maneno.
Mtu alea mtoto wake, si mtoto wake.
We
We hata venye ukiangalia huyo mtoto huyo urembo yake ni yake kweli? Hebu angalia huyo mtoto wangu vizuri.
Nani anasaidianga huyu mtoto kutoka azaliwe?
Mimi.
Wewe.
Mm.
Kwa pesa ya mamako.
Na kwa pesa ya mama yangu. Mm.
Sasa uko sure saa hizi mamako atakusaidia tena?
na nani anakusaidia kupeleka mtoto shule?
Siko sure lakini ndang'ang'ana hadi anisamehe. Ndajaribu ndajaribu.
Na wewe mzee unafikiria hata hii maneno kweli unafikiria maneno itafika wapi sasa? Juu mama ako na hasira na wewe ulikosa.
Nitaomba tu msamaha sababu sijui nitafanya namna gani. Lazima niombe msamaha